Kiukweli mwitikio sio mbaya, ingawaje mahudhurio kwa kiwanjani yanakuwa na kupanda na kushuka, lakini mwitikio ni mzuri.
Wale waliofanikiwa kufika pengine kwenye mazoezi kama hivi wanasema nini?
Wanaofanya mazoezi kila mmoja wanaongelea kwa wakati wake na kila mmoja wanatoa faida anazozipata. Kwa mfano mama niliye naye hapa, yeye si mwenyeji sana, ana muda mchache, lakini anaweza pia kusema kile anachojisikia tangu ameanza kuja kutembelea katika kituo chetu na kushiriki katika mazoezi yetu.
Kwa mapokeo wewe toka umepokea, pengine kabla yeye hajakuuliza alikuja na shida gani na mpaka sasa hivi anazungumzaje?
Okay. Mama yeye ana shida tofauti tofauti. Ana shida za mgongo, ana shida za kuzidiwa uzito mwili, ana shida za maumivu ya miguu na kadhalika na kadhalika. Lakini pia umri ndio tatizo. Lakini umri sio tatizo sana kwa sababu tunashauriwa kwenye mazoezi watu wazima wafanye mazoezi. Lakini jamii yetu sisi ya Kiswahili haswa, ufanyaji wa mazoezi unaonekana kana kwamba ni sana sana kwa ajili ya vijana, lakini na watu ambao hawana shida, kitu ambacho sio sahihi. Mazoezi ni kwa ajili ya watu wote, wa rika zote, ila kunakuwa na huo tofauti wa ufanyaji wa mazoezi kulingana na rika. Lakini wale wenye shida pia, kila mmoja atafanya mazoezi kulingana na shida yake inayomtatiza.
Kwa mama, toka ulipopokea
Ndio.
mpaka leo kwenye yale pengine machache aliyokuambia,
Yeah.
umempokeaje na mpaka sasa hivi yuko kwenye hali gani?
Okay. Mama nilimpokea na hayo maumivu niliyoyaeleza. Lakini kuhusiana na hali gani, mimi ninaweza kusema ana nafuu, lakini yeye ndo anaweza akasema zaidi kulingana na anachojisikia.
Kama mwalimu, kuna mazoezi ambayo ulimpokea nayo mpaka sasa hivi, kuna mazoezi pengine ukimpa anaweza kuyafanya.
Ndio.
Unaweza ukasema tofauti ya jinsi ulivyompokea na sasa hivi.
La. Hiyo ni kweli, lakini bado sijafanya mazoezi tofauti tofauti ya kusema hili ameshalizingatia kwa nguvu, ili amejalizingatia kwa nguvu kulingana na muda ambao ameshiriki hapa.
Mama, karibu katika taasisi ya KCC. Pengine mjumuiko wako toka umeanza kujumuika na wafanyaji wa mazoezi wa Visiwani Clinic Center mpaka sasa kuna jinsi gani
Nashukuru alhamdulillah, tangu nimekuja hapa nashukuru kukutana na wenzangu, tunacheka, tunafurahi. Tofauti unakuwa nyumbani kule unakuwa kama mtu mnyonge mnyonge kidogo hivi. Lakini nilipofika hapa kidogo nakuwa kama ninafarajika.
Kwa kweli mimi najivunia mazoezi ya KCC. Kwanza mazoezi ya KCC ni mazuri na yanatutibia mwili na kila kitu. Na mwalimu pia anajitahidi kutuvumilia wana KCC. Japokuwa tunapungua, tunapanda, tunashuka, lakini mazoezi yako fresh.
binafsi kwenye mwili wako? Ndio wewe unaweza ukazungumzia ukashuhudia ukamwambia mtu mwingine
Mwili wangu mimi nilikuwa mzito sana. Lakini kwa sasa hivi najiona nimekuwa mwepesi na ni mwepesi sana wa mazoezi. Kwa hiyo nimepungua kiwango fulani. Kwa hiyo nayafurahia sana mazoezi yangu.
Hebu waite wanajamii, pengine kuna watu wanatupita wanatamani, lakini hawajui waanzie wapi. Nini faida ambayo umeipata kwako na unahamasisha nini jamii inayokuzunguka?
Mi mazoezi nimeyapata faida nyingi sana. Kwa sababu kwanza mwili unakuwa strong, alafu unakuwa mwepesi. Ukiwa unafanya mazoezi huna hofu ya kitu chochote yani. Mwili unakaa sawa. Kwa hiyo wote wanaonisikiliza ambao wako mbali na wapi, tunawakaribisha sana KCC. Waje kwa wingi.